Karibu katika wasaa mwingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado uko nami Adamu Hussein na bado tunakujuza mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu, lakini wakati huu tuitazame vita baina ya Warusi na wa Ukraine, ambapo wakati huu Urusi inadaiwa kushambulia mji wa nyumbani wa Volodymyr Zelensky, yani kule alikozaliwa, mji wa Kryvyi Rih. Katika taarifa ambazo zimetolewa ni kwamba Urusi imefanya mashambulizi mazito huko katika mji alikozaliwa Volodymyr Zelensky wa Kryvyi Rih. Mtu mmoja anadaiwa kuuawa na wengine zaidi ya 12 wamejeruhiwa kufuatia shambulio la makombora ya Urusi katika mji wa kusini mashariki mwa Ukraine wa Kryvyi Rih. Mkuu wa utawala wa jeshi wa eneo hilo Alexander Vilkul amesema shambulio hilo lilipiga jengo la makazi katika mji huo uliokuwa na wakazi 600,000 kabla ya vita. Mkuu wa ofisi ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, Andriy Yermak, alichapisha nyumba iliyoharibiwa katika mtandao wa Telegram na kuongeza kuwa kufikia jana jioni idadi ya majeruhi iliongezeka na kuwa 15. Kryvyi Rih, mji wa nyumbani wa Rais Volodymyr Zelensky, umekuwa ukishambuliwa mara kwa mara na makombora ya drone, lakini pia mji huo umekuwa ukifanyiwa mashambulizi kwa muda mrefu. Makombora ya Urusi yamelenga majengo kadhaa ya raia katika mji wa Kryvyi Rih nchini Ukraine usiku wa kuamkia leo. Mashambulizi hayo yaliyofanyika katika mji alikozaliwa Rais Volodymyr Zelensky yamekuja wakati ambapo wanajeshi wa Ukraine kwanza wameanzisha mashambulizi ya kurusha makombora ya ATACMS yaliyotoka nchini Marekani hadi katika taifa la Urusi. Ukraine imerusha makombora katika maeneo tofauti ndani ya nchi ya Urusi, lakini jambo hili Urusi imesema kwamba lazima italipiza kisasi kizito, na wakati huu inaendelea na mashambulizi hadi katika mji alikozaliwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia, tutakuwa tukikueleza mengi yanayojiri katika ulimwengu, vita huko Ukraine, lakini Mashariki ya Kati nako pia tutakuwa tukikugusia pamoja na ulimwengu kwa ujumla. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.